Karibu sana.
Wanakijiji oye!
Oye!
Wanakijiji oye! Oye! Asante sana. Nashukuru sana kwa sababu mmekubali mwito wetu. Hapo mimi ndio mkuu ya hawa wote. Mimi munichague ukweli, kwa sababu hii kijiji mimi nitakifanya kuwa nzuri sana. Ya kwanza ambayo nitaifanya katika kijiji chetu, nitawaletea dangu.
Ndio.
Hiyo sababu gani? Wanawake wote watapata nini? Kazi. Hata kwa wanaume kazi yao katika kijiji hiki watakuwa wanafanya kazi za shamba huko. Lakini mimi nimeona vema kabisa, mimi wanawake wote wa hiki kijiji nitawamiliki wote. Yale itakuwa kabisa kazi yangu ya kwanza ambayo nitaifanya huko. Tayari. Asante sana.
Wanakijiji oye! Oye! Wanakijiji oye! Oye! Vizuri sana. Mlivyoniona hapa mtoto wa mwenyekiti. Muhitaji munichague. Na ukinichagua mimi nawaletea pombe.
Ah, unaongea nini?
Pombe inakuwa nyingi ndani ya kijiji chetu. Vijana mtakunywa pombe. Mnafurahi.
Ndio. Unashabikia nini pale?
Wanakijiji oye!
Oye!
Wanakijiji oye!
Oye!
Vizuri sana. Kunitega.
Ndugu zangu, nyanyanya, nyanyanya. Ndugu zangu, mmetoka kuwasikiliza ndugu zangu, lakini naweza kuambia nyinyi ni watu ambao mnafikiria sana. Nyinyi ni watu mahiri. Sababu babu yangu Kangu alikuwa anasemaje, ukuu wa kichwa si wingi wa akili. Na najua kwamba nyinyi hata kama sote hapa vijana katika hii kijiji cha Visiki, najua kwamba muna akili yenu kabisa ambayo inafanya vizuri. Mimi kitu kikubwa ambacho ninaona na ambacho mkiweza kunichagua kama mwenyekiti ndani ya hii kijiji cha Visiki, kitu cha kwanza nitaanza kujua shida ni nini ambayo imekumba hii kijiji ili ifikie wazee wote waishi ndani ya hii kijiji. Nyenyenye. Nyenyenye. Kingine nitafanya hii kijiji cha Visiki kijulikane hata dunia nzima. Nasi tuwe watu kati ya watu. Tusiwe wenye kunywa kunywa pombe. Sihitaji nimuone mtu yeyote ndani ya hii kijiji akilewa kabla hajafanya kazi.
Dogo utakosana dogo.
Tukimpata mtu yeyote ambaye amelevya tutampiga, atapigwa fimbo, atapata malipizi. Tutawaadhibu wale wanawake wote ambao watafanya usherati. Uzinifu hatuhitaji ndani ya hii kijiji. Tujue nini ndio kinaacha wazee wetu wafariki ndani ya hii kijiji cha Visiki.
Ndio bora hilo kabisa.
Wanakijiji oye!
Oye!
Nyenyenye.
Nadhani wa kijiji sasa umesikia kila mmoja alichokuwa anakiongea. Nadhani wanakijiji umesikia yale ambao wameongea wale. Na wale kila mmoja katika moyo wake amemchagua naye atakayemuongoza. Basi karibu sana na tunashukuru sana kwa muda wenu kuja kuwasikiliza hao viongozi wetu. Basi sawa, kila mtu anaweza kurudi nyumbani kwake. Asante sana.
Magharibi mkuje kunywa pombe.
Asante sana kabisa.